Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hii ni riadha. Riadha kwa hakika ni kwamba imeruhusiwa. Leo tutakuwepo hapa napo haina majaliwa nyumbani au kwenye kasri la Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya. Kutakuwa na jambo kwa sababu michezo au tunasema mazoezi michezo inatuleta pamoja, inatuunganisha, nayo ni burudani na mambo mbalimbali. Basi kutokana na hayo leo tutaburudika hapa na tutakuwa pamoja. Sheikh Salum Mardhiya amekuwa anafanya mazoezi sana na mechi zile katika eneo la Legend Sports Center iliyo pale Kisakasaka Zanzibar, Tanzania, na timu ya SKD. Kwa hivyo kutokana na hilo basi vijana hawa, burudani hii, umoja huu, mshikamano huu amewaita hapa. Je, kutakuwa na jambo gani? Basi endelea kuwa pamoja nasi kupitia hapa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar. Hapa kutakuwa na mambo mazuri sana, tuwe pamoja inshallah. Hapa tupo kwenye kasri ya Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya, mwenyeji wa jambo hili. Basi moja kwa moja kwa sasa tuweze kumsikia anatuambia nini katika siku ya leo. Naam Sheikh.
Kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Liqaul muslimuna idun, kikao chochote wanachokaa Waislamu basi ni idi, ni furaha, kwa sababu yanapatikana maneno ya Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Ndio, unamaanisha nini hiyo? Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tuko hapa katika usiku huu nyumbani hapa kwa ajili ya timu ya SKD, timu yangu ya mpira, timu pendwa, timu nzuri mashallahu.
Ndio. Ndio. Naam.
Leo tumewaambia tujumuike nyumbani tupate chakula cha pamoja, chakula cha usiku.
Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Hii yote ni upendo.
Hakika kabisa.
Mtume aliulizwa, ayu afdalul a'mal ya Rasulullah, amali ipi bora zaidi niifanye?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio.
Hakumwambia nenda kasali sana au amka qiyamul layl sana, hiyo fanya fanya uwezavyo, amka qiyamul layl, toa mambo yote fanya, lakini alimwambia tut'imu ta'am, walishe watu chakula.
Naam. Ndio. Naam.
Kulisha watu chakula ni sadaka, na sadaka inazima hasira za Allah subhanahu wa ta'ala.
Una siri gani? Tayib.
Pengine kuna mambo sisi tunayafanya, mengine Allah hajayaridhia.
Naam.
Unapotoa sadaka, basi Allah anazima hasira zake juu yako.
Ndio, ndio, naam.
Kwa hiyo utamaduni huu mimi napenda kufanya, na nimwambia watoto wangu na kila mmoja kati yetu, mimi, wewe na wanaotuangalia, wawe wanafanya hii kutoa sadaka kwa uwezo wako aliokujalia Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha. Naam. Ndio. Wa ta'ala.
Kama unavyojua mtu siku ya anatoka roho, anakufa pale, atasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi niachie kidogo, niakhirishe nirudi duniani.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Akafanya nini? Fa asaddaqu, nikatoe sadaka.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo sadaka si jambo la kupuuza, ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo da'u mardhakum bisadaqa.
Ndio.
Mtume anasema tibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Na sadaka nzuri ni hii ya kuwalisha watu chakula. Kwa hiyo ile jambo ni utamaduni wetu wa kawaida wa kila siku.
Mazoezi haya au tunasema michezo hii ambayo inatuleta pamoja kutoka hapa mpaka kufika pale Kisakasaka na vijana hawa, nini unatuambia sasa kutokana na umuhimu haya mambo, hatimaye leo tuko pamoja?
Mtume alikuwa anafanya mazoezi na mkewe Bibi Aisha, walikuwa wakitroti pamoja.
Naam. Ndio.
Si mbaya mazoezi ni almuslimu alqawiyu khairun min almuslimu aldhaif, yule Muislamu mwenye nguvu, mwenye ukakamavu, mwenye mazoezi bora zaidi kuliko yule mchovu mchovu.
Hakika. Naam. Ndio. Naam.
Vijana siku hizi wengi wahuni shekh.
Ala, vipi hapo?
Unaweza ukawa unapita chochoroni na mkeo, na chochoro zetu siku hizi ukabaji, unajua unakata chochoro, unatokea unakwambia dingi, unaacha mkeo hapo, unaondoka peke yako.
Naam. Naam.
Sasa pale unatakiwa uonyeshe mbavu yako, upambane kuweza kuidai haki yako.
Kabisa.
Manake wanaweza wakakuchukulia, alafu ukiwaambia haya chukueni, Mungu atanilipia, unaweza ukachukuliwa na ukaenda motoni mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwe tunafanya riadha na mazoezi, ni kitu cha kawaida, na ndio maana tunapenda sana kufanya mazoezi.
Naam.
Na SKD ni bonge la timu.
Ulipokuwa unaingia pale Kisakasaka, watu walikuwa wanasema huyo ni shekhe dai na lakini je, ataweza kuhimili kishindo cha hapa? Lakini hatimaye umeanza 1 2 3 mpaka umekutana na SKD, na tunavyoambiwa kwamba ni MVP pale katika eneo lile la Kisakasaka. Hii vipi shekhe?
Ukifa watu wakikutaja kwa kheri, basi wewe ni mtu wa kheri.
Ndio. Naam.
Naam,
Na ukiondoka duniani watu wakikutaja kwa shari, basi wewe ni mtu wa shari.
ndio. Naam.
Lilipita jeneza wakati wa Mtume, wakasema huyu mtu wa kheri huyu.
Allahumma salli wa sallam. Ndio.
Mtume akamwambia mmesema kweli.
Naam.
Likapita jeneza jingine wakasema huyu mtu huyu wa motoni, akasema mmesema kweli.
Naam.
Wakamuuliza kwa nini? Akamwambia naam, nyinyi ni mashahidi wa hawa.
Ndio.
Kwa kuna baadhi ya vitendo ukivifanya duniani vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini ukiwa mtu wa kheri itaonekana tu kheri yako unayoifanya, na ukiwa mtu wa shari hata ujifiche katika kheri, ubaya wako utadhihirika wazi wazi na watu watajua.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa maana hiyo, michezo, jichanganye katika mambo ili mradi hayamkasirishi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Vipi? Aiwa. Naam.
Michezo, mipira na vitu vingine fanyeni, lakini ikifika time ya sala nendeni mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Asante wito.
Wito, tuungane pamoja na ibada ya kijana Mungu anaipenda kuliko ya mzee.
Naam.
Sio ushapinda mgongo tena tu Allahu Akbar.
Ndio.
Hatari.
Naam.
Mtume anasema akifika mtu akivuka miaka 40 hajarudi kwa Allah, basi ajiandae kwenda motoni.
Allah. Ndio. Naam. Ala. Asante baba. Shukran sana kwa hilo. Wa anta kadhalika, nashukuru sana wabayak.
Barakallahu fik.
Asante, ni mwenyeji hapa Sheikh wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiyya tayari kabisa amekwisha tukaribisha hapa, na muda si mrefu mambo yatakuwa ni yenye kuanza. Basi tusipoteze muda kwa sasa, tuingie katika eneo la tukio. Lakini kabla ya kuingia kwenye eneo sasa, tunaye hapa ambaye yeye tunasema ni captain au ni msimamizi wa timu ya SKD, ambapo naye atajitambulisha jina lake kwa faida yako mtazamaji mpendwa, moja kwa moja kwa sasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jitambulishe jina lako pamoja na kusema kwamba umeupokea vipi mwaliko huu kutoka kwa Sheikh Salum Mardhiyya tukiwa hapa kwenye kasri yake kwa sasa. Karibu sana Alhabib.
Kwa majina naitwa Sheikh Sultan Abdallah Salim, ni kapteni wa SKD.
Ndio. Naam.
Wito wake tumeupokea kwa furaha na bashasha.
Umeupokeaje mwaliko huu?
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Sheikh Salum Mardhiyya kwa kutenga muda wake.
Ndio. Naam.
Ana masuala mengi tunajua ya kifamilia na kikazi pia, lakini kutuangalia sisi watoto wake, au tunasema sisi tumemchukulia kama mlezi wetu. Hii fursa alotupa ni fursa kubwa sana, fursa adhimu. Tumepokea kwa mikono miwili na tunamshukuru na hatutoweza kumwangusha. Tunamwahidi kupitia miguuni kwetu tutamuonesha mengi mazuri, hatutomwangusha inshallah.
Ndio. Sasa na mara baada ya stress zile za uwanjani hapa na kule, refa akafanya hivi namna gani, lakini hatimaye leo mmeitwa na kuja kula naye ashau hapa au dina. Hili nalo unalizungumziaje Alhabib Captain Suleiman Sultan?
Sultana. Ni zuri, tumelipokea kwa umoja na ndio maana tukahamasika, tumekuja wengi na tukataka baraka tuzipate hapa nyumbani kwake, tukapata swala ya Aisha kwa pamoja.
Baba moja kabisa.
Nafikiri ndani ya baraka zimeanguka neema hapa, tumezishaza kuonekana.
Mnatuahidi nini sasa kuendelea huko?
Tunaahidi umoja wetu kushikamana, sababu unaposhikamana unaleta upendo, na katika upendo ni katika jambo kama ile alotuonyesha Sheikh.
Naam. Ndio. Hakika.
Na tumelipokea ile jambo.
Asante sana. Basi nakutakia kila la kheri na unawapa salama Abu Thai, kwamba salamu
Naam, wote Abu Sai, hizi ni salamu. Kama wapo tayari waje uwanja namba 1 muda wote tupo tayari.
Asante. Shukrani sana, kila la kheri bwana. Asante. Basi kwa sasa hatuna muda, mambo hapa tayari yamekwisha andaliwa. Halawiyati mbalimbali, vyakula vya aina mbalimbali leo tutakula hapa seafood. Na mambo, siwezi kuzungumza kwa sababu ni vingi sana. Basi sipoteze muda kwa sasa, tuingie kwenye tukio hilo maalum. Shekhe hapa amewalika vijana mara baada ya stress za kule, leo hapo hapa kuweza kuzungumza mawili matatu na hatimaye kula hapa na pale. Basi endelea kwa pamoja nasi, tupo kwenye kasri hapa la Sheikh Salum Mardhiyya Watamaaman. Asante.
Tumeitikia wito wake, namshukuru Mungu, tumefika kwa njia ya salama salimini. Tumejumuika katika chakula pamoja na tumefurahi kilichotokeza hapa, tumefurahi zaidi tena zaidi. Hamna timu ambayo za kawaida kawaida za mtaani ambazo zinafanya kama hivi. Uongozi wetu mzuri, tunamshukuru Mungu, tumekula, tumefurahi na kocha wetu, tumefurahi na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu atujalie timu yetu iende salama na mdhamini wetu Sheikh Salum Mardhiyya.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ndivyo ambavyo tunafikia tamati katika siku ya leo, ambapo tulikuwa hapa na kikosi kizima imara cha SKD Chini ya kiongozi Al-Habib Sultan, lakini kiongozi mkuu ni Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia ndo ameamua kuja kupata asha au dina pamoja siku ya leo hapa. Ya kuliwa yameliwa, ya kunywiwa yamenyiwa, na mazungumzo nayo yalifanyika kwa ajili ya kujenga timu na mambo kadha wa kadha. Hatuna la ziada, hatuna cha kuongeza kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuishukuru crew nzima ya Zinjibar TV, hasa sana kwa DOP, Director of Photography Kahale, lakini mchanganya picha fundi mitambo Abdullahi Mswili Mswili Swili, asante sana. Halikadhalika location au location manager ndugu yetu Captain Sheikh Sharif Nabil, naye hatuwezi kumsahau. Salum Kaka mratibu wetu, shukran sana. Lakini vile vile vijana wetu mahiri ambao tulikuwa tunashirikiana nao, Al Habib Suma Ismail, asante sana, pamoja na Fami ambaye kocha ajaye katika timu ya SKD, yani golikipa, asante sana. Basi wengi walikuwepo, mzee wa backup naye alikuwepo James. Mimi ni Watamama, ni wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa ila liqa wa jazakumullah khair, shukran wa ahsantum.